Ndugu waheshimiwa Waislamu ambao tumekutana hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namuomba Allah atukutanishe katika pepo yake. Tunataka tumchukue kidogo Ramla bintu Sufiani kwa kuchuja ili tuuchukue muda. Kwanza, Abu Sufyan pale Maka alikuwa ni kiongozi mutaa, wanamtii sana, ni kiongozi mwenye uwezo ambaye na ana nguvu pale Maka. Alikuwa na binti ambaye anaitwa Ramla. Namna alivyojichukua Abu Sufyan, hakutegemea pale Maka ya kwamba anaweza kutokea mtu pale karibu akenda kinyume na fikra yake, lakini alivyokuwa anategemea sivyo ilivyokuwa. Wa ila Allah alitaka kuleta ushindi kutoka pale nyumbani kwake. Ramla bintu Abi Sufyan aliona haki akaingia ndani ya Uislamu, alafu akamshawishi mume wake na mume wake akasilimu akaingia ndani ya Uislamu. Suala hilo la yeye kusilimu na akaongezeka mume wake likamsugua sana, likamsumbua Abu Sufyan. Akamshawishi mwanae aweze kurejea na kuritadi na aache kufuata dini ya Kiislamu na aache kumfuata huyo Muhammad na aache kuabudu Mungu asiyofahamika. Lakini Ramla hakusikia, akawa na msimamo na imani ikawa nzuri, akabaki katika Uislamu yeye na mume wake. Hivyo Abu Sufiani alimfanyia madhila Ramla na kumtoa katika fungu la watoto wake. Huduma alizokuwa akimfanyia kwa kuwa yeye ni kiongozi na ana uwezo, akasitisha. Sababu hiyo ya baba kumchukia mtoto wake Ramla imepelekea Makuraishi wakaipata fursa na wao wakaiweka chuki, wakaichukua fursa ya mtoto kudhalilishwa na baba yake, na wao wakawa ni wenye kuwadhalilisha. Wakawa katika mazingira ya tabu na misukosuko, wakawa hawana furaha. Baada ya kusilimu wakawa wao ni wenye kushinda ndani, kwa maana wakitoka nje wanawadharau, wanawapuuza, wanawanyanyasa. Hatoki wa ila pale mtoto wao binti yao akilia kwa kuhitaji chochote atakachokula, ndiyo Ramla anatoka. Alikuwa na mtoto aitwaye Habiba. Hivyo Mtume akaona pale Maka Waislamu wanapata tabu, akiwemo Ramla anapata tabu na mume wake. Mtume akaitua fikra, akaidhinisha Waislamu watoke pale Maka waende Habasha, Ethiopia. Hivyo akawa Ramla na mume wake wakawa ni watu wa mwanzoni kabisa katika kundi la watu ambao watakaoelekea Habasha. Walipofika Habasha, wao wale Makuraishi pale Maka wakajua kama An-Najashi hawezi kuwapokea, watarudi wakati wowote, lakini akaona wametulia, wamekaa huko, wala hakuna habari zozote. Wakaanza kusumbuka na kutaka kutuma wajumbe kule kupeleka sifa mbaya za wale waliokwenda na huyu Ramla na mume wake kule na Habasha, wawatolee sifa mbaya ili warejeshwe huku waendelee katika mateso. Wakatumwa watu pale Ethiopia, Habasha, wakampata Najashi, wakamfahamisha hao watu ni wabaya. Katika sifa mbaya mbili kuu, wanamtukana Isa, wanasema sio Mungu. Mbili, hao wanamtukana Maryam, mama wa Mungu ambaye ni Isa. Hizo sifa mbili. An-Najashi kwa maana ni mtu ambaye alikuwa na busara, alichukua katika viongozi wake akaagiza, nendeni katika wale wakimbizi walitoka Maka, na kuja hapa Ethiopia Habasha, nileteni nao, niletee viongozi wao, niwahoji, niwaulize kwa nini wameyafanya haya. Kisha akawauliza baadhi ya maulizo, akawaambia, nyinyi mnasema namna gani kuhusu Isa? Wakasema Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mama yake ni mama wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha wakamsomea baadhi ya aya za Qur'an. Nimekuelezeni mapema kisa nitakifinya finya, nitakiongea kwa wembamba. Walipomsomea baadhi ya aya za Qur'ani akalia, kisha akawaambia, hayo mnayoyasema na yale aliyoyafunza Isa yanatoka sehemu moja. Mimi ninamwamini Mungu na ninayaamini hayo mnayoyasema, lakini kaeni kimya na kuahidini kuwalinda. Pale Habasha, Ramla akafurahi baada ya kusikia watapata ulinzi na utulivu kwa tabu aliyokuwa anaipata. Lakini mmojawapo katika siku Ramla amelala usiku, ikamjia ndoto. Ndoto akaota ya kwamba mume wake kazama baharini. Alipozama baharini akaingia sehemu kuna giza kali, halafu anajitahidi kutoka anashindwa. Yapo mawimbi mengi ambayo kila akitaka kutoka yanamdumbukiza ndani ya bahari. Akashtuka, akasikia uoga, mbona ndoto hii ina ishara mbaya? Akajitahidi kutaka kumfahamisha mume wake, lakini akasita. Ndoto hii, na sisi ni wakimbizi, ina ishara isiyokuwa nzuri. Hapa kupita muda wa ila mume wa Ramla akaritadi. Aliporitadi akajipa majibu akasema, hii ndiyo ile ndoto ambayo mimi niliyoiota ya kwamba mume wangu amedumbukia ndani ya bahari, kazama na yumo katika giza, kaingia katika giza la ukafiri. Kajitahidi kumwambia mume wake arejee katika Uislamu, mume kakataa. Lakini mume wake akamwambia Ramla, ili uwe na mimi nakupa sharti mbili, chagua moja katika hizi sharti mbili. Yoyote utakayoichagua ni ngumu kwako, ni nzito kwako, ina maumivu. Ramla akakaa anamsikiliza mume wake. Sharti ya kwanza akamwambia, sharti ya kwanza, ili uwe na mimi lazima uritadi. Sharti ya pili, kama hutoritadi lazima nikupe talaka. Haya masuala mawili yakampelekea Ramla akawa ni mwenye kutapatapa. Yakamjia masala matatu. Moja, lazima inawezekana nikaritadi, lakini nikiritadi nitaingia motoni. Mbili, inahitajika nirejee Maka kwa baba yangu. Nikirejea Maka, nikibaki Muislamu nitapata madhila na tabu na sintoelewana na baba yangu. Inahitajika mimi nibaki hapa Habasha, Ethiopia. Nikibaki Ethiopia inalazimika mimi niachike, nijitoe kwa mume wangu, nibaki, nitapata tabu na misukosuko. Lakini akaona yeye la kubaki Habasha ni lepesi na kaachane na mume wake. Wakawa wameachana na mume wake, amekaa katika hali nzito. Walimchumbia wenye kumchumbia. Kumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mafunzo, na katika mafunzo kuna tafsiri ya maneno ya Mtume wetu Muhammad, na yanasema man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, atakayeacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah anampa bora kuliko lile. Akawa amemwacha mume wake, pamoja na mapenzi kwa mume wake, pamoja na namna walivyokuwa na misukosuko, wametoka mbali katika maisha yao, mapenzi yao, na kwa gisi mume alivyokuwa anampenda, namna mume alivyokuwa anampenda, akamshawishi mume ili asilimu. Mume kwa kumpenda mke akasilimu. Imemuuma sana kuona mume wake karitadi. Katika kuritadi ni sababu ya kuachana na mume wake. Hivyo kila ambaye akija kumchumbia anamwambia sijawa tayari kuolewa, kwa sababu akikumbuka alikuanzia yeye na mume wake na mume wake, Inamuuma sana, na haswa akikumbuka hili la mume kuritadi. Lakini Allah hamtupi mja wake. Siku moja kwa kwenda haraka, walikuja wajumbe. Walipokuja wajumbe akawapokea. Walipofika akapata habari iliyokuwa njema. Amewauliza, lipi limekuleteni? Mjumbe akasema, nimeagizwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad, anasema anakuchumbia. Ramla amempoteza mume wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakapata tabu, wakakaa Habasha, misukosuko, hana mume, ana mtoto wake Ramla. Allah akaona amzawadie zawadi kubwa kumpa kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Ndio maana utakuta katika wake wa Mtume utakutana Ramla Ummu Habiba, akauliwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Na wewe acha kitu unachokipenda kwa ajili ya Allah, Allah atakupa zaidi ya kile unachokipenda zaidi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, tabarakallah. Huyu ni Sheikh Abdul Shakur, mambo yake ni kama mnavyoona. Naam. Mara nyingi akiongozana na mwenzake Sheikh Zuberi, kwa kuwa wamesoma pamoja, anapenda kumtanguliza Sheikh Zuberi aseme, alafu yeye anakuja kupalilia. Kisa kifupi kina maana nzito, kinasisimua, kina mafunzo makubwa sana. Tuyafanyie kazi inshallah. Inshallah Sheikh Muhammad, tunaomba tukimaliza tuadhini, tukim, tuswali kabisa, sawa eh? Tuna dakika 10, tunaomba maswali matatu. Upande wa huku swali moja, katikati swali na mwisho swali. Maswali yenu yawe ndani ya mada na yawe maswali yenye faida katika dini. Usije ukauliza fimbo ya Musa ilikuwa mti gani? Mtondoo, mninga, mkongo. Ndio mtu mmoja alimuuliza Sheikh Aidh ibn Abdullah al-Qarni, katika mashekh wakubwa wa Kisaudia, Shekhe, ndoa ya Ibilisi ilifungwa wapi? Hiyo
Inshallah tusaiweka nani mkono kwa sababu tutapokeza.
Waislamu wa zama hizo wana maswali, na bora mtu aulize swali ambalo lina faida katika dini. Shekhe, ndoa ya Ibilisi ilifungwa na nani na ilifungwa wapi? Shekhe akasema bahati mbaya ilikuwa ni ndoa ambayo sikualikwa. Sasa ndugu yangu, wewe anakuhusu nini? Hivi Ibilisi anaoaga yule muuni yule? Waislamu bwana. Haya, huko swali moja. Shehe wangu sogea mbele, jitambulishe jina, sogea mbele usiogope. Jitambulishe jina, uliza swali ili hawa ambao wanachukua hizi kumbukumbu ambazo Waislamu wengine waliokuwa duniani waweze kufaidika, waweze kukuona na iweze kuingia katika kumbukumbu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti ndugu yangu.
Swali langu ni kwamba muoaji inaruhusiwa mwenyewe kwenda moja kwa moja kutoa mahari yeye, mshenga atoa yeye
Posa kapeleka yeye.
na posa kapeleka yeye. Swali la kwanza. La pili ni kwamba swala la binti kutaja mahari, inaruhusiwa wazazi wake kumtajia mahari binti?
Asante. Jina lako nani?
Adam Suleiman.
Adam anauliza muoaji yeye mwenyewe ndo awe jeshi la mtu mmoja, anapeleka mahari yeye, anapeleka posa mwenyewe, anaenda kuoa mwenyewe. Swali la pili, mahari ni haki ya nani kutaja, wazazi au bibi harusi mtarajiwa?
Naam. Uislamu mimi nadhani kwamba vizuri mtu kwenda kuomba posa mwenyewe ndio sunna.
Kwenda kuomba posa mwenyewe, yaani unakwenda mwenyewe kwa mzee nani? Mzee unaitwa nani?
Mzee Hassan.
Unakwenda mwenyewe kwa mzee Hassan, wewe kama wewe. Salamu alaikum mzee, samahani, mimi ndo naitwa Juma. Kwa hiyo kweli nimempenda Amina. Sasa nilichokwenda kitaka ni mimi niwe kuniridhia na kunikubalia. Maanake kwanza kunakuwa hakuna maswali mengi. Kwa sababu huyu unayemtuma wakati mwingine ataulizwa maswali mengi na mengine hataweza kujibu. Ewa, huyu kijana vipi? Havuti bangi huyu? Huyu kijana anaswali? Huyu kijana mtoto wa nani? Lakini utakapokwenda kuomba posa mwenyewe, bimaana unakwenda moja kwa moja, yani yale maswali utakayoulizwa unaulizwa moja kwa moja wewe mwenyewe, we mtoto wa nani? Babako nani? Jamani, tunapowaoza mabinti na kujua mabinti zetu wanapokwenda ndio sunna. Sio anakuja tu mtu ametoka Burundi huko, haujui mimi ni mlevi, ni mganga, mwizi. Juu naweza nikatoka Burundi kwa tabia za wizi wangu, nimeshakimbizwa na kuja sasa mpiga kilemba mzuri, piga mswaki wa mti, mzee wa kazi. Nikifika mbele ya ule mzee mwenye najua kama ndo namtaka kwake mke, Allahu akbar, na kuwa mnyenyekevu na nyenyeke. Kumbe mwizi, jizi, hilo ni levi la ajabu hilo. Lazima tuwajue wale ambao wanaokuja kuoa makwetu Waislamu. Muulize we unaishi wapi? Buyenzi, Buyenzi barabara gani? Ujitahidi basi, sawa, tafuta kule jamani. Hii kazi tu anakuja mtu ametoka Burundi, anakuja mtu ametoka Kongo, anakuja mtu ametoka Uganda, anakuja tu kupata posa unampa. Jamani, tuache haya mambo. Kwa hiyo sunna nzuri mtu kwenda kuomba posa yeye kama yeye ndiyo sunna, kwa sababu ya yale maswali ambayo atakayoulizwa awe na uwezo wa kuyajibu yeye kama yeye. Haya sasa, isipokuwa siku ile aya imefikia swali lingine la kuja mahari. Mahari tukumbuke kwamba ni haki ya mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliegemeza kwake moja kwa moja, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao kama zawadi. Make Mungu alizinasibisha kwamba chake, sasa changu anakujaje kukikata mwenye asiokuwa mwenye nacho? Kwa hiyo baba ana nafasi ya kunisaidia tu kama kunipa ushauri, mwanangu, mimi naona bora umwambie alete hizi. Lakini pamoja na hivyo, jamani, mkumbuke kama mahari iliyokuwa ndogo ndiyo mahari, kwa sababu pia hili jambo lina upanuzi mrefu, na ndiyo maudhui yangu ya wakina mama siku ya Jumamosi. Ni Jumamosi kesho. Kesho ndio maudhui yangu mahari. Mahari inshallah. Aya, bado sijamalizia swali la shekhe, anasema je, nafikiri ameshapata kwamba inajuzu wewe kama wewe kwenda kufanya nini? Kujiombea posa. Kadhalika mwenye haki ya kukata mahari ni binti mwenyewe. Kama wazee kweli wana dini, wamuache yeye mwenyewe ndiye afanye nini? Kwa sababu kile ni chake. Mama wala baba hana nafasi ya kugusa, ila baba tu ndo amepewa sheria, anaweza akagusa katika ile mahari ya binti yake, lakini ile ni pesa yake, ni pesa yake. Alafu pia wakati wa kwenda kuoa haiwezekani uende jeshi la mtu mmoja. Wakati wa kwenda kuoa ni lazima tu ukamilishe watu watano, wao wameenea kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume, wewe na yule mwenye kuoa na mwenye kuolewa atakuwepo yupo, na mashahidi wawili, na yule mzee atakayekupa mke. Wa billahi tawfiq. Ni kwamba ndugu zangu, kuna kitu ambacho kweli kama alivyosema shekhe kinaitwa urfu, na urfu ambaye inapokuwa urfu haipingani na sheria, basi hiyo urfu kutumika inakuwa ni bora zaidi. Inakuwa ni bora zaidi urfu hiyo kuweza kutumika. Sheikh Shakur pia ana la kuongeza katika hilo insha Allah.
Naam. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha jaakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, muozeni, muozesheni au mpeni mtoto wa kike. Ambayo kayazungumza Sheikh Zuberi, sipingi hata moja, lakini nipo hapa kwenye urfu. Nikisema nipo kwenye urfu, ndugu zangu Waislamu, anaweza kuja kijana kweli unamuona anasali msikitini, unamuona, lakini hulka yake huifahamu na ametoka wapi humfahamu.
Unaweza ukamkubalia yeye kama yeye kumpa mtoto wako, lakini wakati wa matatizo yamemkabili mtoto wako na hawapo hapa Dar, labda akamchukua mtoto wako wako naye Kinshasa, mtoto kapata matatizo, hujui kwao ni wapi, umemkabidhi mtoto mwanamke. Wazee wakawa na mila na tabia, kabla ya kumkubalia huyu kijana wanataka wajue ametoka wapi. Kijana akimtuma mzee fulani, yule mzee ndio anamuuliza unamfahamu, katoka wapi? Kwa sababu yakitokea matatizo watamwona nani? Mzee fulani. Na vijana wengi wana sura au nyuso zao ni za unyenyekevu pindi wanapotaka jambo fulani, lakini wengi ni mafidhuli. Na mtoto ni amana, anatakiwa apewe mtoto mwenye tabia nzuri, tena mwenye kujulikana, tena mwenye kujua ibada. Kwa hiyo mtoto yoyote ambaye humfahamu wa kiume amekuja ukamkataa kwa hiyo sababu, kwa kuhofia mtoto wangu asiji kuteseka huko, unaruhusika kwenye dini. Ufanye upelelezi mpaka ujue mtoto wako anaenda kwa nani. Unakatazwa baada ya kujua kama huyu kijana tabia yake ni nzuri, wazazi wake ni watu fulani na mtu wa sehemu fulani, ukamkatalia. Hapo ndio sheria inapokatalia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaomba mtu anapouliza aulize swali kwa ikhtisari, sawa eh? Kwa ufupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waljawab yakun biikhtisari inshallah.
Inshallah.
Na swali moja ambayo nimepata shida ndani yake. Kwanza kabisa mimi ni mtu wa Uganda, sijui Kiswahili vizuri, lakini mtanisamehe katika maulizo yangu inshallah. Nauliza hivi, katika hizi sharti moja wao ikawa walii. Sasa walii kama si Muislamu tufanyaje hapa? Kwa sababu msichana anaweza kuwa Muislamu na shahada yani, lakini baba yake au watu wake si Waislamu. Tunaanzaje hapo inshallah?
Jazakallahu khairan ndugu yetu kutoka Uganda, swali lake zuri fupi. Shehe, na wewe sogea tukupendelee, maana huyo amekusaidia swali fupi. Sogea na wewe.
Mimi nafikiri hili labda shekhe atakuwa ameingia amechelewa eh. Nafikiri mnaweza mkanisaidia hata majibu. Tunasemaje huyu? Mmemsikia swali lake? Mnasemaje huyu mwanamke tunafanyaje? Eh? Kwa hiyo tulisema shekhe wangu maana anasema tukupe hadithi ya Mtume, as-sultan waliyu man la waliya lah. Maana kiongozi wa Waislamu ndio wali wa yule ambaye asiyekuwa na wali. Bimaana na yule ambaye asiyekuwa na wali tukasema ni watu wawili. Ni huyu dada yetu ambaye aliingia katika Uislamu, hana manake, bimaana hana ndugu yote Muislamu, ni sisi ndio ndugu zake. Kwa hiyo wali wake ni kadhi au amir au shekhe ambaye anaitawalia mambo yao. Kadhalika na mtoto wa poda ni hivyo hivyo.
Mtoto wa poda maana yake mtoto wa nje ya ndoa. Sawa jamani? Shehe wangu, leo uliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesikiliza nini nguzo za ndoa na masharti ya ndoa, lakini mahali sijayasikia kwamba yenyewe yako sehemu gani, kwenye nguzo au kwenye masharti hiyo. Lakini la mwisho, kuna ndoa ikitokea ndoa imefungwa, kuna ndoa mnaishuhudia kwamba imefungwa, watu wamezaana, watoto, maisha yanaendelea, mzee kafariki, kuja baadaye anakuja kuzungumza, huyu mtoto familia yote mzee hakuwapatia kwenye ndoa, walikuwa ni watu wanatoka hapo nje ya box. Sasa tayari kashakufa. Sasa huyu aliachikaga, sasa anataka kuolewa tena, au sasa au watoto hapa katikati, maisha ya hukumu yake ni ipo, anahesabika ndani ya ndoa au nje ya ndoa?
Nilichoelewa swali la pili, baba yake alipokuwa anamwozesha hakuwa baba halali, si ndio? Alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Hilo ni swali la pili.
Anasema babake
Swali la kwanza, katika masharti na nguzo, mbona hatukusikia mahari?
Mahali
hilo ninalielewa, hili la pili hili.
La pili, binti ameozeshwa na baba ambaye si wa halali, alimpata nje ya ndoa.
Ah, sawa.
hakuwa najua.
Ndio swali lake la kwanza tayari nishaelewa.
Binti alikuwa hajui, si ndio hivyo?
Swali lako la kwanza ndugu yangu nalijibu tu kwa ufupi. Mahari nafasi yake ni wajibu. Ni wajibu kwa mujibu, maana hakuna ndoa isiyokuwa na mahari. Haina mahari hiyo sio ndoa, kwa sababu nafasi ya mahari ni wajibu. Sasa mapanuzi zaidi ndio uko siku ya muhadhara wa kesho. Ama Swali lake la pili kwamba ndio hivyo, maskini ya Mungu, binti anakuja kukumbuka kwamba baba alishafariki na baba alinipata kwa njia ya ndoa na ndio kaniungisha ndoa, bimaana ambaye asingestahili kuwa wali wangu. Tunasema ya kwamba ufiya an ummati alkhata'u wan nisyan, umati wangu wamesamehewa na kupuuziwa yale ambayo waliyafanya kwa kukosea, hawakuyafanya kwa kusudi. Na akasema Allah, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Allah usituchukulie na kutuadhibu kwa kile tulichokifanya kwa kusahau au kukosea. Kwa hiyo huyu manake alihisi kwamba kapatia na kumbe alikosea, na wale watoto ambao aliowazaa wako vizuri tu, kwa sababu walifanya jambo ambalo haikuwa, walikuwa wanajua kama walipatia, kumbe walifanya nini? Walikosea. Wabillahi tawfiq.
Barakallahu.
Haya, shehe wangu nadhani umeelewa eh? Na baada ya hapo akitaka kuolewa ataozeshwa na mashehe kwa sababu hana walii, baba yake alikuwa nje wa ndoa. Jazakallahu khair Sheikh Muhammad, hata mimi nimeliona. Baada ya hapo akitaka kuolewa tena, mashehe waliotawalia mambo yao katika eneo lile ndiyo atakayekuwa walii wake, kwa sababu hana walii, baba alimzaa nje ya ndoa. Wallahu a'lam. Swali la mwisho huku, swali la mwisho huku, mashekhe wameongea mengi. Shehe wangu sogea, kwa upendeleo tutakupa na wewe, tunamaliza, tunaenda vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina ni Ali Muhammad Kiruja. Swali langu linakuja, swali langu linakuja, miongoni mwa masharti waridhiane kijana na binti. Wao wameridhiana, lakini ikaja kikwazo kwa walii. Walii ikawa amegoma kwamba kijana yule sitaki amuoe binti yangu. Je, hapo?
Jazakallah khair, Sheikh ameeleweka.
Naam, mimi nafikiri hilo swali naona labda shekhe wetu ameingia amechelewa, si ndio? Tulilipanua na lenyewe tukazungumza ya kwamba wali ambaye mwenye nafasi yake ile ya kuweza kuoza atakapogoma, alafu wanasheria tunatizama kwamba kilichomgomesha ni kipi, bimaana kagoma kwa mambo ambayo sio ya kisheria, sitaki tu kabila ile siwezi kuipa binti yangu, yani akaleta mambo ambayo hayaeleweki. Ikiwa kama ni baba, tunamtafuta babu kama yupo, tunamtafuta babu. Kama babu hayupo, yani tunakwenda na ule mlolongo wa gisi nilivyowataja wale mawali wakikosekana kabisa wote ndo anakwenda kule kwa mashehe na qadhi. Wabillahi tawfiq.
Jazakallahu khaira Sheikh wetu. Ndugu yetu, tutakuwa mtu wa mwisho kuuliza swali. Baada ya hapo tutaadhini, tutakimu, tutaswali inshallah.
Nafikiri imefika hapa eh?
Inafika
Ndio Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa mada yetu ni masala la ndoa, lakini pale mwanzo tulisema katika sharti tuhakikishe kwamba huyo anaoa au anaolewa hana vikwazo. Sasa swali langu lipo kwenye vikwazo. Nilikuwa na binti kulikuwa na binti ambaye nimemuoa. Baada ya kumuoa yule binti, baada tukakosana. Baada ya kukosana yule binti akahitaji nimpe talaka, yaani tuachane. Bila kumpa talaka mimi nikaridhia kwamba tuachane, lakini sijampa talaka, lakini nimeridhia kwamba tuachane, na yeye pia ameridhia kwamba mimi na yeye tuachane. Je, hii inasihi kuwa ni talaka?
sasa.
Shekhe,
Kizuizi hapa mimi ndio sijaelewa.
nimeshasikia, nimeshamuelewa. Ndio nataka kujua ile talaka ambayo mimi sikumpa na tumesharidhiana kwamba tuachane, je, inaweza kuwa ni kizuizi?
Ushaelewa?
Sheikh, wewe mwenyewe umeshasema nimeridhia tuachane. Tena kuachana sio lazima mtu utamke talaka. Juu kuna watu, wallahi Mungu akubariki Sheikh, umeuliza swali vizuri sana ambalo ni tambihi kwa watu. Kuna watu walishajua ya kwamba talaka eti ni lazima tu mwanamke unamwambia sikutaki, nenda kwenu na tusirudiane, yani na tusijuane. Umeshamwambia mwanamke hivyo, anang'ang'ana, niandikie, niandikie, mama ondoka, nenda.
Unangoja kuandikiwa nini? Imeshatosha talaka. Amekwambia sikutaki, ondoka, nenda kwenu. Yani talaka yatosha tu maneno na vitendo. Kule kuandika huwa tunaandika tu kama uthibitisho, lakini kuandika hata alimo, bali maneno tu unayotamka ya aina ya kutamka, nimekutaliki, nimekuacha. Alafu kuna yangine maneno yanakuwaga ni talaka, watu tu wengi hawajui kama ni talaka, na ndio kwa maana nasema kwamba tukiongea hapa mlango wa talaka, mtatoka hapa kila mtu hana mke. Aya, kuna wakati nafikia mwanamke anakuambia Sheikh Nuru, lakini sasa baba Hamisi, kama umenichoka si uniache tu. Unasikia baba Hamisi, Wewe ulishagaachika, mbona ushagaachika siku nyingi tu? Wallahi mwanamke ukimwambia hivyo aanze eda ya talaka, mlishaga yasema sana tu. Ni mengi siwezi kuyapanua kwa sababu sio mlango wake. Wa billahi tawfiq.
Jazakallahu khairan.
Amin.